Majibu. Mheshimiwa Spika, kuna kijana mmoja, sijui nimuite kijana au si mtoto, kishakuwa mtu mzima, najua nalolifanya. Kuna mtoto wetu huyu anaitwa Fatuma Amani Karume, maarufu anajiita AKA Shangazi. Mheshimiwa Spika, kijana huyu amekuwa anaitovukia sana adabu serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Amekuwa akizungumza maneno ambayo hastahiki mtoto kama yeye alotoka katika mifupa ya kimapinduzi, akawa anaidhalilisha serikali, anamdhalilisha na rais. Hatujui anamwega wa aina gani au anajiamini kiasi gani. Mheshimiwa Spika, huyu ameshazungumza mambo mengi sana, sina haja ya kuyarejea, lakini kwa kweli sasa hivi mpaka wenzetu upande wa pili wa muungano haya maneno yake ishaanza kuwachefua, na lakini sisi wenyewe Zanzibar tumekaa kimya, sijui kama tunamuogopa au tunamheshimu au tunamstahi, sijui stahi kiasi gani. Lakini hili kombora la mwisho alilolirusha, mama kombora mengi aliyoarusha, anayarusha kwenye serikali kuu. Mmenyamaza kimya, mnamtizama tu mtoto wenu mnamlea. Lakini hili la mwisho, Mheshimiwa Spika, ameingia pahala pabaya, ametuingia mpaka sisi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Na Mheshimiwa Spika, ili muone ni namna gani nilivyokerwa na kauli yake, labda kidogo ni nukuu, ndio mtajua namna gani, eneo gani ambalo niliamua kujenga hoja. Mheshimiwa Spika, kijana huyu eti anasema, ndugu zangu, tangu mwaka 2016 kwa kutumia nguvu na mabavu CCM alilazimisha uchaguzi wa dhulma Zanzibar, wakashinda majimbo yote. Sasa wako peke yao Baraza la Wawakilishi. Nataka mjiulize, je, umaskini umekwisha? Zanzibar imekuwa Dubai kama walivyoahidi Shein? Dhulma imeisha? Sasa mheshimiwa, kauli kama hii anaitoa mtoto wa Kizanzibari aliyetoka ndani ya mifupa ya Afro Shirazi na CCM, leo anatuuliza masuala haya. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba kidogo nipe nafasi nimjibu. Mheshimiwa Spika, kwanza nataka tumwambie haya masuala aliyouliza, je, umaskini umekwisha? Mimi nataka nimwambie umaskini tokea enzi ya Mtume umetajwa mpaka kwenye vitabu. Umaskini mpaka dunia hii itakwisha, umaskini hautokwisha, na sio Zanzibar peke yake, ni dunia nzima. Lakini umaskini ni process. Unaweza ukazaliwa maskini ukajipanga na mwenyewe kimaisha, baadaye ukabadilika ukawa na maisha mazuri. Mheshimiwa Spika, hata na yeye kama atafuatilia historia ya ukoo wao, walikuwa maskini kama sisi, lakini wamekwenda, wamekwenda, Mungu kawajalia mpaka wamefika pahala hapo walipofika. Sasa umaskini upo dunia nzima, hata huko alikokaa yeye, huko Uingereza, huko alikosomeshwa, umaskini upo. Mimi nimekwenda niwakuta watu wanakaa barabarani na kikopo chake, unapata pauni moja unamgaia. Sasa umaskini nafikiri uko Zanzibar tu. Kwa hiyo asitutukane Mheshimiwa, tunaomba sana asitutukane, asitudhalilishe, kwa sababu tunamjua in and out, tunamjua nje ndani, inaonyesha yeye hajijui. Mheshimiwa Spika, Mzee Ali Hassan Mwinyi kuna wakati mmoja, wakati wa kampeni, wenzetu walikuwa wakitutukana sana, akasema, ndugu zangu, unapokwenda pahala, unapotaka kutukana, kwanza hebu kwanza kabla ya kutukana, angalia kushoto, angalia kulia, angalia mbele, angalia na nyuma yako. Je, hakuna mtu pale aliyokuzidi umri? Kwa sababu yeye inawezekana anakujua zaidi kuliko unavyomjua wewe. Sasa Mheshimiwa Spika, huyu ndugu yetu asitaki kutuchafulia hali ya hewa. Yeye anakaanga mbuyu, lakini hana uwezo wa kutafuna. Atawaachia wenye meno yao watafune. Anataka kutugombanisha wenyewe kwa wenyewe. Sasa kitu ninachomwambia Mheshimiwa Dr. Shein katika utawala wake, moja katika jambo alofanya katika kuondoa huo umaskini, yani tuuliza umaskini haupo, kwanza kufanya elimu. Sasa hivi mtoto anasoma mpaka anaingia form 4 halipi hata shilingi. Watoto wanakwenda wanapata masomo bila bughudha ya aina yoyote. Lakini jengine
Una dakika mbili zimebaki mheshimiwa, dakika mbili. Endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, jambo jingine ukiangalia katika huduma za afya, tuangalie, hebu ende mkoani, naonyesha hata Pemba hajenda. Mkoani kuna hospitali kubwa ya kisasa kabisa, ina vifaa vya kutosha na wananchi wanakwenda pale wanapata huduma, tena huduma ambayo iliyokuwa nzuri. Lakini vile vile Dr. Shein ameanza kuwapatia posho tena la kuanzia tu wazee wenye miaka kuanzia miaka 70, anawapa posho la kila mwezi ili kuweza kukizi hayo mahitaji yao. Lakini vile vile Mheshimiwa Dr. Shein baada ya kuingia ameongeza mshahara wa wafanyakazi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar karibu mara mbili, na incentive nyingine mbalimbali ameweza kuzifanya. Leo Mheshimiwa Dr. Shein amenunua meli mbili ndani ya kipindi chake. Tena anataka umaskini gani ambao tuuondoe? Lakini vile vile ukiangalia katika eneo la maji, Mheshimiwa Spika, katika eneo la maji sasa hivi tunashukuru sana, amejenga miundombinu ya maji. Hebu apite atembee aone ni namna gani miundombinu ya maji ambayo ilivyotandazwa katika nchi yetu. Lakini la mwisho.